Yenye Mungu amechagua to do something in your life is the best, si ndio? So in this we'll be seeing faith and patience. Sa tutasoma English Bible version na bado tutasoma na Kikuyu. So first mfungue, mwenye atanisomea na Kikuyu afungue Ecclesiastes. Koheletho. Koheletho kwa Kiswahili mahubiri. Ecclesiastes chapter 3 verse 1. Nani atanisomea na ya Kikuyu?
1, 2. Verse 1. Verse 1. Atĩrĩrĩ, kĩndũ o gĩothe kĩrĩ na ihinda rĩakĩo, o na ũndũ o wothe ũrĩ gũkũ thĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Kũrĩ hĩndĩ ya gũciarwo, o na hĩndĩ ya gũkua, hĩndĩ ya kũhanda, o na hĩndĩ ya kũmunya kĩrĩa kĩhande, hĩndĩ ya kũũraga, o na hĩndĩ ya kũhonia, hĩndĩ ya gũtharia, o na hĩndĩ ya gwaka, hĩndĩ ya kũrĩra, o na hĩndĩ ya gũtheka, hĩndĩ ya gwĩthikĩra, o na hĩndĩ ya kũina, hĩndĩ ya kũhurunja mahiga, o na hĩndĩ ya gũcokereria, hĩndĩ ya kũhĩmbĩria, o na hĩndĩ ya kwĩhinga kũhĩmbĩria, hĩndĩ ya gũcaria, o na hĩndĩ ya kũũrwo nĩ indo, hĩndĩ ya kũiga, o na hĩndĩ ya gũte, hĩndĩ ya gũtembũra, o na hĩndĩ ya gũtuma, hĩndĩ ya gũkira ki, o na hĩndĩ ya kwaria, hĩndĩ ya kwenda, o na hĩndĩ ya gũthũra, hĩndĩ ya mbaara, o na hĩndĩ ya thayũ. Mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra egunaga atĩa na wĩra ũcio etungumanagia naguo?
Hapo iko sawa.
Okay.
So Ecclesiastes 3:1 inasemanga there is a time for everything and a season for every activity under the heavens. You know? So it says that there is a time for everything. Sawa. So ni venye nimesema, when we are going through this sermon, tuta learn about patience na faith. You know, patience ni ku wait for something until it happens. You know, and to wait for God's times, you must be patient to wait for time yenye Mungu ame decide kufanya something. So as we go through this sermon, tutaangalia Bible characters who waited for God's time for something to happen, how the outcome was, na wenye wakungoja for God's time to happen. Sawa. So the first character will be Joseph, na tutasoma nini yake from the book of Genesis, Kiambĩrĩria chapter 37 verse 5 to 11. Genesis chapter 37 verse 5 to 11. So wakifungwanga Bible, Genesis chapter 37 verse 5 to 7. Poleni, si to 7 to 11. 37 5 to 11. So inaongelelea about Joseph. See, everyone knows Joseph. Joseph was the son of Joseph alikuwa mtoto wa nani? Wa Jacob, si ndio? So when we see Joseph, Joseph was a dreamer. Si kila mtu anajua hivyo. Joseph alikuwa na a gift of dreaming, si ndio? So Joseph, through Joseph when he was young, tuseme hapo 17, he used to have a dream inaonyesha atakuwa a leader, si ndio? And remember Joseph alikuwa na how many brothers? 10, si ndio? Si Joseph had 10 brothers. Na and those our brothers wa Joseph walikuwa jealous kwa Joseph, si ndio? Ndio ama na confuse? Si ndio? They used to be jealous about Joseph. So tunaona Joseph alikuwanga na dream about him being a leader, si ndio? So hiyo chapter 5 to 11 inaonyesha the dreams that he used to have, sawa? So yangu inasema, now Joseph had a dream when he told when now Joseph had a dream, and when he told it to his brothers, they only hated him the more. He said to them, "Hear this dream which I have dreamed. Behold, we were binding sheaves in the field, and lo, my sheaf arose and stood upright, and behold, your sheaves gathered round it and bowed down to my sheaf. His brothers said to him, "Are you indeed to reign over us, or are you indeed to have dominion over us?" So they hated him yet more for his dreams and for his words. Then he dreamed another dream and told it to his brothers and said, "Behold, I have dreamed another dream. And behold, the sun, the moon, and 11 stars were bowing down to me." But when he told it to his father and to his brothers, his father rebuked him and said to him, "What is this dream that you have dreamed? Shall I and your mother and your brothers indeed come to bow to ourselves to the ground before you?" And his brothers were jealous of him. But his father kept the saying in mind.
Nake Juthubu agĩkĩrota kĩroto, akĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo, na magĩkĩrĩrĩria kũmũthũũra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Agĩkĩmera atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndamũthaitha kĩroto gĩkĩ ndotete. Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ kuoha tũkuohaga itĩĩa cia ngano tũrĩ mũgũnda, na atĩrĩrĩ, gĩtĩĩa gĩakwa kĩrehanda o na igũrũ, nacio itĩĩa cianyu irathiũrũrũkĩria gĩakwa na mbarĩ ciothe, irakĩinamĩrĩra ikĩnyihĩirie. Nao ariũ a ithe magĩkĩmũũria atĩrĩrĩ, anga gũthamaka waya gũthamakĩra we, gũtũthamakĩra we, ona kana ũgĩgĩtwatha? Magĩkĩrĩrĩria kũmũthũũra namo, magĩkĩrĩrĩria kũmũthũũra mũno nĩ ũndũ wa iroto ciake, ona nĩ ũndũ wa ndeto iria aaragia. Ningĩ akĩrota kĩroto kĩngĩ, agĩkĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo, akiuga ũũ: Atĩrĩrĩ, rĩu ndĩkũrota kĩroto kĩngĩ, nakĩo gĩkĩ, atĩrĩ, riũa na mweri ona njata 11 ikĩnyinamĩrĩra ciĩnyihĩtie. Nake Jusufu akĩra ithe ona ariũ a ithe ũhoro wakĩo. Ithe agĩkĩmũkaania akĩmũũria atĩrĩrĩ, kaĩ kĩroto kĩu ũrotete gĩgĩtariĩ atĩa? Anga niĩ na nyũkwa ona ariũ a thoguo twaya gũkũinamĩrĩra we? Ariũ a ithe magĩkĩmũiguĩra ũiru, no rĩrĩ, ithe agĩtũũra aigĩte kiugo kĩu ngoro.
Amen. So kwa hiyo dream ya Joseph tunaona akidream dream zenye zinaonyesha ata in future atakam kwa the leader, si ndio? Tumeona kuna yenye stars they are going for this and that, si ndio? So I want you to see that the time that Joseph dreamed that atakuwa leader alikuwa young, si ndio? Tuseme 17, si ndio? But if you've read the Bible, at what age did Joseph become alikuwa leader at what age? 30, si ndio? Tutasoma kwanza, tutasoma 41 to 46 tuone. Oneni the time that Joseph, nikaa mimi nianze kudream nitakuwa president nikiwa 17, then ikuje kuhappen nikiwa 30, si ndio? For Joseph to wait for that, Kutoka miaka 17 hadi 30, see, that is a long time for you to wait for something to happen. Lakini Joseph waited, na muone before afike that age kuna so many things that happen. Si ndipo aliuzangwa, ndipo alirushangwa kwa shimo na brothers zake, si ndio? Akaenda akawekwa prison because of Potiphar, si ndio? Na hapo bado ndipo kwanza tuoneni this story, the way God was preparing Joseph. I want you to look, muone if Joseph hange wait for that time, ange mess things. Tuseme maybe in the middle aanze kusema ulinionyesha nitakuwa president na hadi hujai nifanya. Tuseme angeanza kufanya hivyo, si maybe ange mess everything up. Lakini he waited for God's time to happen, si ndio? And for him to wait, I think hizo vitu zote zili happen hapo katikati, they were preparing him to be a better leader, si ndio? Si mnaona during his leadership, hiyo place alikuwa na lead, it became prosperous na hadi akasaidia familia yake. Like those hardships that he was going through, they were preparing him to be a better leader. So tuone alirushangwa kwa shimo na watoto wake, brothers zake, si ndio? So there he faced denials, rejection, si ndio? Na mbona brothers zake walikuwa wanamchukia? Because they knew he had something great in him, si ndio? So in life, hakuna mtu anapenda kuchukiwa, si ndio? But most of the time hatred comes from people who are jealous of you, sawa? Like someone, mtu anajua you have something great in you, si ndio? Joseph was hated not because he was a bad person, not because he used to hate others people ama he used to do bad things, si ndio? He was hated because people used to see something great in him, sawa? So don't be afraid of kuribukiwa ama kuchukiwa, si ndio? Most of the time hadi mtu ana reason ya kukuchukia. They hate you beyond a reason you can control, si ndio? Wanakuchukia tu for something you can't change. Maybe they'll think in future you'll be something great and they're jealous about that, sawa? So every time don't stay being worried that sijui what, okay? So most of the time watu wanakuchukia because they see something great in you, sawa? So Joseph, their brothers walikuwa wanaona enyewe huyu mtu anashindanga akiota, na Joseph anawaambia the dreams that anapata, si ndio? In all these dreams alikuwa anaonyesha one day I'll come to reign over you, sawa? And the brothers did not love that, so they wakamrushanga kwa shimo. They hoped that atakufa, si ndio? But God did not let that happen because God knew that in future he had something great for him, si ndio? Ndo anda akachukuliangwa akapelekangwa, alipelekangwa wapi? Israel. Misri. Egypt, si ndio? Akapelekwa Egypt, kupelekwa Egypt akaenda ndo akapatikana na Potiphar. So in your way to reach kwa God's time, you will face challenges in between, sawa? And to overcome these challenges, you must have faith and trust in God, si ndio? Naona nimesema through this tuta learn about patience na faith, si ndio? For you to keep on, okay, ukagwogokera, lazima ukuwe na mwihoko, si ndio? In God, na trust in God, si ndio? Lazima ukuwe na belief, yes, I'm going through all this, but God has promised me something great in future, si ndio? Look at Joseph. Joseph ameenda Egypt, akaenda amechukuliwa kama slave, si ndio? Alichukuliwa kama slave. So first tumeona Joseph went through rejection, si ndio? Ya pili, he went through slavery, si ndio? After kwenda slave akaenda in Egypt, he found Potiphar. Potiphar alikuwa bibi ya king, si ndio? Kupata Potiphar akimwekea igero-inĩ, si ndio? Potiphar wanted something with him but he refused, si ndio? Then Potiphar went to the husband and said, Joseph tried to rape me, si ndio? Potiphar, hiyo ilifanya Joseph akarushwa in prison, sawa? So through your journey utapitia magerio, si ndio? So it is your faith which will show if you'll persevere ama you will not, si ndio? It's your faith which will show utaperish ama utaperish. Unataka kuniambia if Joseph angeingia kenye Potiphar alikuwa anataka, God's purpose ingefanyika kwa maisha yake? Angeitikia hiyo kigerio God's purpose ingefanyika kwake? Ingefanyika, si ndio? So hiyo patience yake and faith in God ndio ilimwezesha kuovercome Potiphar's trial, si ndio? After kurushwa kwa prison, after a while two people wakarushwa huko, si ndio? I think ilikuwa the bread maker na steward. They were two, tuseme they were two servants of the king, wakarushwa hapo, sawa? Everything that happens in life has a purpose. Haikufanyika ati tu walirushwa huko for nothing, si ndio? Si kurushwa huko, it was in God's plan to reach nĩguo ihinda rĩa Joseph rĩkinye itiguo. So after walirushwa huko, they had a dream when they were inside the prison, si ndio? After having the dream, Joseph aka interpret, sawa? So kitu inatufunza kwa hii prison ni that everything that happens happens for a reason. Maũndũ matiĩkĩkaga tu o ũguo, sawa? Everything that happens happens for a reason. So whatever you're going through, it is happening for a reason, maybe to help you to become stronger in future, sawa? So after Joseph I may have this dream, I may interpret this dream, those two people wakatoka, si ndio? Na oneni the time that Joseph stayed before I interpret the king's dream, alikanga 2 years in prison, sawa? Kukaa 2 years, nitawasomea hapa, acha kwanza tunini. Kukaa 2 years in prison before the king I have a dream, sawa? So oneni time yenye yote Joseph amekaa, amesaurika, ako prison, si ndio? Many, many of you would have given hope, sawa? Look at your neighbor and tell them, ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. God's time is the best, sawa? It may take a long time, but it will still happen, sawa? Your patience, have patience and wait. Joseph alikaa amefungiwa 2 years, sawa? Bado akiwait for God's time to happen, si ndio? He stayed in prison for 2 years. 2 years akingoja, si ndio? After that, the king had a dream, and watu the wenye walikuwa wameinterpret your dream na Joseph akamwambia, "We know of a person who can interpret your dream," si ndio? Inatufunza everyone in life that you meet has a purpose, si ndio? Unajua tulikuwa tunaambiangwa everyone you meet has a reason. Maybe tumepatana na wewe for a small time, then tukaacha kuwa marafiki, si ndio? Everyone comes with a season. Maybe it was a season for me and you, for you to, si mnajaribu, mnashika yenye najaribu kumaanisha? Everyone who comes in your life, they are there for a reason, sawa? So unaona these two people in Joseph's life, reason yake ilikuwa kuingia maisha yao ilikuwa aje? Si ni wao waliambia nani? Waliambia king kuna mtu anaweza interpret, si ndio? So tunaweza sema those two servants, gĩtũmi kĩao gũkorwo mũtũrĩre-inĩ wa Joseph ni to inform the king that he can interpret dreams, si ndio? So kama Joseph huko ndani angeonyesha kiburi ama akate hadi kwa interpretia dream, nini yake ingejulikana na king? Gift yake ingejulikana, si ndio? So everyone in your life, no matter the good ama the bad analeta, they have a reason, si ndio? Oneni brothers wa Joseph, si ndio? Kama walimfanyia tu mambo mbaya, si ndio? Si walimtupa kwa shimo? But if kama wangemtupa, angeenda Egypt na kuwe a greater person? Hapana. So everyone in your life, hadi kama anakuja to do bad things, na hakuna one time tuliambiwa Joseph alichukia brothers zake, si ndio? So not si master tuchukie mtu ati juu maybe kitu anakufanyia ni ya kukufunza resilience, sawa? Hadi unaweza kaa hivi, maybe unakumbuka unasema enyewe kama Shiro angenifanyia hivyo singesomanga hivi, sawa? So hadi ukikaa chini uangalie your life, most of the people, hadi kama things ended bad, they taught you something, sawa? So mostly hadi kama you're going through something with someone, try to get the lesson that maybe God is trying to teach you through the person, sawa? Mnashika hivyo? Ama anasema matohosi, mnaona? Praise God. Praise God again. So everyone in your life, Has a reason to be there, sawa? So maybe mimi na Njeri tuko marafiki, ati tu ndo tukue marafiki. Maybe I'm meant to teach her something ama she's meant to teach me something, sawa? So kwa hiyo prison, after I interpret the dream for king, ndo king dream ika happen, ndo akapewa kiti kwa that, si ndio? Si ndio iliendanga? Mmeshika hapo ama tusome? Iko sawa? Mtasoma ama tusome once? Mmeelewa? So assignment, msome Genesis chapter 37 verse 5 to 11, then msome 41 to 46. Hapo ndipo mtapata Joseph akiwa ruler, sawa? So time ya Joseph, Joseph dreamt akiwa 17, sawa? Lakini hiyo dreams zilifulfiliwa akiwa 30, si ndio? So hiyo si ni time ya God alikuwa na wait. Angeharakisha vitu ama hadi aanze kuboost, ambie mabrother zake, "Mnanichukia na hadi nitakuja kunini." Kama kuna something that me have learned that God anachukia ni kiburi ama, si ndio? Anachukia hiyo, si ndio? Maybe Joseph angeanza hivyo, God ange cancel those nini mapango alikuwa nazo kwake, si ndio? But he did not do that. He waited for God's perfect time, and through hizo magerio yote alipitia, hakuna one time alidoubt God and akakeep patience na faith, and in the end tunaona ali come to be someone great. After kuwa someone great na akasaidia hadi familia yake, si ndio? See, that is how nini Israelites went to Egypt, si ndivyo? If you nini, ndo our brothers kulipata famine, wakaenda kununua food, akapewa land huko, ndo wakaenda huko Egypt, ndio? Hiyo story ndo wanaendanga huko wanakuwa hadi slaves, sawa? So unaona hadi tunaweza sema Joseph through kweterera Ngai ilimsaidia itura nation, asaidie nation yake, si ndio? Juu Israelites wangeperish kama Joseph angewapeanga land huko. Umeshika the first character, Joseph, sawa? Unaona, first thing nitapeana example of gold. Unaona gold inakwanga mere stone, si ndio? But it goes through a long process ndio ikue gold, si ndio? So tunaweza sema hiyo process yenye yote gold ina going through ni time of God, sawa? No, ukijua kuna process that involves strong heating, inapitia heat, sawa? So tutasema those are the hardships you are going through. Hakuna mtu anaweza sema apitiangi magerio maisha yake ama hardships, ndio? Everyone goes through something, sawa? So this is to remind you that don't lose hope, don't give up. Hadi kama anything is happening, remember God sees, sawa? Look at your neighbor and tell them ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. If only you have patience, sawa? If you have patience, unaona gold ina going through that, and in the end inakuwa something valuable, si ndio? Joseph was no one, but in the end he became someone great, sawa? Because of waiting for God's time, sawa? Praise God. Praise God again. So that is the first character. Msikose kusoma, sawa? Hiyo yenye tumesema. Next tutaangalia David. Sawa? Everyone knows that David was a king, a very great king. Si ndio? But remember, David alichaguliwa akiwa very young. Kama mnaona pattern hapa, most of the people wenye God amecall alikuwa na call wakiwa very young, si ndio? But their purpose was being fulfilled at a later time, si ndio? So they had to have patience and faith in God for the purpose they have been called to ifanyike, si ndio? David alichaguliwa akiwa very young, si ndio? Very young. Na hadi ni kama Njeri ambiwe atakuwa president na bado kuna Ruto. Juu by the time David alikuwa anointiwa, alikuwa anaanointiwa, si Saul was the king, alikuwa king, si ndio? So David angetaka angesema hadi Mungu ananipima juu sasa ananianoint nikuwe king na hadi kuna king mwingine, si ndio? Angesema hivyo, ama angesema ai, sasa mimi ningoje hadi Saul atoke ndo niingie, si ndio? But David did not do that. Oneni, before David akuwe king, David became a shepherd, si ndio? Alikuwa shepherd, si ndio? Na bado akawakia Saul, si ndio? Si ndipo alienda wakakuwa na friend.
Ndio hii ingine inatuonyesha everyone in your life has a purpose. Alienda huko akakuwa rafiki ya mtoto wa Saul. Alikuwa anaitwa aje? Jonathan, si ndio? Si they became friends with Jonathan. Kama mmesoma that story, Jonathan helped David a lot. Ni David, David a lot, si ndio? And even at a time that Saul wanted to kill him, Jonathan yeye alimsaidia, si ndio? Yet again, everyone in your life has a purpose, sawa? So David kama angepata Jonathan, we don't know what would have happened, but angefika kwenye alifika, si ndio? So God alikuwa ameweka Jonathan, God alikuwa ameweka Jonathan in David's life to help them, sawa? So hadi ni kama tunapata two things here, waiting for God's time na everyone in your life has a purpose, no? So tunaona David went through slavery, David went through kupigana in battles, ndio? Ni kama mi najua nitakuwa king, then mtu ananiambia niende nikapigane. Si David hadi angesema ai, mi nitakuwa king, like angeka kiburi, then everything that God had promised inge happen, si ndio? Yeah. Acha tusome hii juu hatujasoma nini? Hatujasoma hiyo ingine. So kwa David tutasoma First Samuel. Soma Samuel. Tutasoma First Samuel. First Samuel chapter 13 verse 8 to 14. First Samuel chapter 13 verse 8 to 14. Ama kwanza tusome First Samuel chapter 16 verse 10 to 13. 16 verse 10 to 13. And Jesse made seven of his sons pass before Samuel, and Samuel said to Jesse, "The Lord has not chosen this." And Samuel said to Jesse, Are all your sons here? And he said, "There remains yet the youngest, but behold, he is keeping the sheep." And Samuel said to Jesse, "Send and fetch him, for we will not sit down till he comes here." And he sent and brought him in. Now he was ruddy and had beautiful eyes and was handsome. And the Lord said, "Arise, anoint, for this is he." Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers. And the Spirit of Lord came mighty upon David from that day forward. And Samuel rose up and went to Ramah.
Jesii agĩkĩhĩtũkithĩria ariũ ake mũgwanja harĩ Samueli, nake Samueli akĩĩra Jesii atĩrĩ, Jehova ndathurĩte aya. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩũria Jesii atĩrĩ, ĩ ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinga nda, na atĩrĩrĩ, e rũũru. Samueli agĩkĩĩra Jesii atĩrĩ, rekania agĩrwo, nĩ ũndũ tũtiikara thĩ o nginya ambe oke. Agĩkĩrekania nake akĩrehwo ho. Nake agĩgĩkorwo arĩ mũtune na akaagĩra gĩthiithi, agathakara mũno akĩonwo. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũkĩra ũmũitĩrĩrie maguta nĩ ũndũ ũyũ nĩwe. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta Agĩkĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra.
Praise God. Praise God again. So hapo tunaona the anointing of David. Ndio? David was anointed by the time yenye Saul alikuwanga in leadership, sawa? So David had to wait for God's time ndo akue king, sawa? So tunaoneshwa everything good in our characters tumesoma ni God amewachagulia ifanyike, si ndio? But they have to wait for God's time, sawa? So huwezi kuwa God has promised you something and yet unajaribu kumharakisha, sawa? God's time is the best, and when God shows and when God shows up, he shows off, sawa? Mungu akikuja kwa maisha yako so unajua show off ni nini? Hadi ana overdo, tuseme ni kama ana overdo, sawa? Because if you wait for God's blessings zifanyike, atakubless abundantly, si ndio? God tunasema aje, angalia rafiki yako mwambie venye tunasema ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega, si ndio? Amwambiani ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega, sawa? So David had chosen, God alikuwa amechoose David as a king, sawa? But David had to wait for God's time ndo akuwe that king, sawa? Again, hizi vitu zote zenye David amepitia in between, they were to help him to become a great king, si ndio? Because by the time David alikuwa king, alikuwa already ame go into battle, ame go through things, so it made him, hizo challenges zote alipitia, it made him stronger, sawa? So every challenge you're making in your, every thing you're going in your life, tunasema maybe it is to help you to become a stronger version of yourself in future, si ndio? Ndio ikusaidie to persevere everything that might come in future, sawa? So unaona our Joseph na David both, they went through so many things hapa katikati before time ya God ifanyike, si ndio? But everything they went through, it was to make them a better leader in future, si ndio? Tunaona David alianointiwa, then it happened that in the huko mwisho mwisho akakuwa king, si ndio? Na in between David alipatanga chance to kill Saul, si ndio? In between before akuwe king, si David had a chance to kill Saul, but hakumuua, si ndio? Mbona si angetaka angesema aje, acha nimuue juu hadi akishatoka nini nitakuwa king, si ndio? But he did not do that. Sawa, alisema acha God mambo ifanyike na wakati wa Mungu, si ndio? Yes, naweza muua sahi na nikuwe king, lakini I'll wait for God's work to work out, sawa? So msikuwe wa kuharakisha mambo, sawa? Maybe hadi God alikwambia tujui, maybe through a dream ama through a, kuna watu wanaendanga wanaambiwa kitu itafanyika kwa maisha yao. Usianze kuharakisha tuseme ama uanze kuambia Mungu ulisema itafanyika na itafanyika, sawa? Ngai erutaga wĩra na mathaa make, sawa? God works using his own time, sawa? So don't be harakisha things to happen, sawa? Mmeshika David and his hiyo. So the other character tutaangalia Sarah na Abraham. Sarah alikuwa a barren woman, si ndio? Barren kumaanisha angepata watoto, si ndio? And Abraham alikuwa barren. God promised Abraham a son, sawa? And if you've read that book, see Abraham alipatanga watoto na Hagar, si ndio? Na it happened after God bado alikuwa amepromise Abraham atapata son, sawa? Acha kwanza tusome, tutasoma kwa story, tutasoma Genesis chapter 16 verse 1 to 4. Chapter 15 verse 4 to 5. Kĩambĩrĩria 15 4 to 5. 15. 15 4 to 5. So it says, and behold, the word of the Lord came to him. This man shall not be your heir, your own son shall be your heir.
Na atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyĩrĩra akĩrwo atĩrĩ, mũndũ ũcio tiwe ũgatuĩka mũkũgai, no rĩrĩ, Mũndũ ũrĩa ũkoima mũthimo-inĩ waku we mwene nĩwe ũgatuĩka mũkũgai.
Amen. So Abraham alikuwa, he was afraid that everyone wants someone to, anatakanga mtu, someone to carry their name hadi after they are gone, si ndio? So Abraham was afraid that hakuwa na someone to carry his name, si ndio? But God told Abraham, don't worry, I'll bless you with a son, si ndio? You're going through something, you pray to God and God answers. God answers. Tuseme answers, si ndio? But hiyo answer ita happen immediately, si ndio? You have to wait for God's time to happen, sawa? Lakini wewe unasema ai, mimi siwezi ngoja, aliniambia na haijai happen. Hivyo tunaweza sema hivyo ndivyo Abraham did, si ndio? Because God aliambia Abraham nitakupea son. So God, Abraham ange decide to wait for God's time, si ndio? So itatuonyesha both sides, yenye aliwait na yenye hakuwait. Juu first hakuwait, si ndio? Because he went ahead and gave birth with Hagar. Tutasoma chapter 16 verse 1 to 4. Chapter 16 verse 1 to 4 inasema, Now Sarai, Abraham's wife, bore him no children. She had an Egyptian maid whose name was Hagar. And Sarai said to Abraham, Behold, now the Lord has prevented me from bearing children. Go into my maid. It may be that I shall obtain children by her. And Abraham hearkened to the voice of Sarah. So after Abraham had dwelt 10 years in the land of Canaan, Sarah, Abraham's wife, took Hagar the Egyptian, her maid, and gave her to Abraham, her husband, as a wife. And he went in to Hagar, and she conceived. And when she saw that she had conceived, she looked with contempt on her mistress.
Na rĩrĩ, Sarai mũtumia wa Aburamu atũire atamũciarĩire kana, na aarĩ na mũirĩtu Mũmisiri wamũtungatagĩra wetagwo Hagari. Nake Sarai akĩĩra Aburamu atĩrĩ, rĩu-rĩ, Jehova nĩanangiria gũciara, ngũgũthaitha atĩ ũtonye harĩ mũirĩtu ũyũ ũndungatagĩra, hihi no gũkorwo ndaya kwĩhanda nĩ ũndũ wake. Nake Aburamu agĩgĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Sarai. Nake Sarai mũtumia wa Aburamu agĩtwara mũirĩtu ũcio Mũmisiri wamũtungatagĩra wetagwo Hagari, akĩmũneana harĩ Aburamu atuĩke mũka. Na nĩ rĩrĩa Aburamu akoretwo aikarĩte mĩaka 10 bũrũri ũcio wa Kanani. Nake agĩtonya harĩ Hagari, nake agĩkĩgĩa ihu. Na rĩrĩ, rĩrĩa onire atĩ ekũgĩa ihu, mũtumia ũcio ihu rĩ, mũtumia ũcio mũmwathi agĩcoka kũrorwo manyira nĩwe. Verse 5. Okay. Nake Sarai akĩra Aburamu atĩrĩrĩ, hĩ, ũiru ũyũ njĩkĩtwo ũrogũcokerera arĩ we. Nĩ kũhe ndakũheire ndungata yakwa ya mũirĩtu, ngĩkĩmĩiga gĩthũri-inĩ gĩaku, nayo rĩrĩa yonire atĩ ĩkũgĩa ihu, yacoka kũndora manyira. Ũhoro ũcio-rĩ, tũrogĩtuithanio nĩ Jehova.
Amen. Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo. Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo. So repeat after me. Nĩngweterera, nĩngwĩhoka, ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega.
Gweterera, nĩngwĩhoka ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega.
Nĩngweterera, nĩngwĩhoka, ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega.
Nĩngweterera, nĩngwĩhoka ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega.
God's time is there.
Best.
I'll be patient. I'll wait. Sawa.
Amen.
So tunaonyeshwa Abraham. Abraham aliambiwa na God. Si mumeona verse mwenye place alipromisiwa na God at have a kid. See, it happened before alichukua the maid. Lakini Abraham hakuwa patient, si ndio?
Yeah.
He went ahead and rushed things. Na angengoja bado angepata huyo mtoto, si ndio? So he did not wait. Akachukua the servant. Na kuchukua the servant, akapata mtoto. Hii cause nini? Disagreements between him na Sarah, si ndio? Sarah felt very betrayed juu aliona enyewe bwanangu amepata mtoto na a maid, si ndio? And the maid Alisikia weiru, tuseme si tumesikia ni weiru, alisikia weiru, si ndio? So this caused pain to Sarah, si ndio? So tunaoneshwa kutongoja time. Si mumeshika, si ni self explanatory. Si mumeelewa hapo? Abraham hakuwait na bado he waited for God's time na akapata Isaac, si ndio? And happiness came to him. Umeshika that hapo part ya Abraham. So the last character tutaangalia ilikuwa Jesus. So Jesus alianza ministry akiwa, Jesus started his ministry when he was 30 years, ndio? So alianza ministry akiwa 30 years. So imagine Jesus alizaliwangwa akakaa hizo miaka zote hadi afikishe 30 ndo aanze ministry, si ndio? So if Jesus, the Son of God, had patience to wait, who are you to rush God? Jesus was the Son of God, but he had patience. Ihinda rĩa Ngai rĩkinye nĩguo anjie wĩra wa Ngai, si ndio? Who are you to rush things? Sawa? Umeshika hiyo story ya Jesus hapo. Jesus sijui tuta refer, but see, you have gotten that Jesus started his ministry 30, but at an early age alikuwa anajua obvious he's called to do God's work, si ndio? Lakini hakuharakisha ati kujipea kelele kwanza kufanya kazi akiwa, see, he waited for God's appointed time to nini. So wait for your appointed time for you to prosper. Then si mnaona hii time yenye God amekuwekea time, si ati amekuwekea for a time for you to suffer. So unaona after umepersevere everything onwards, watu wana like the good things are happening in their lives, you know? Kuna afterwards umesikia ati David alingoja na after ashakuwa king akaendelea kusuffer. So unaona their suffering ends at that time. Like mnashika kenye nasema, so unaona in the beginning they are going through a lot of hardships for things to happen, sawa? But in the end after they have waited, blessings come, sawa? So those are the characters they had chosen kutuonyesha the good side. Tumesema first kulikuwa na Joseph, si ndio? Joseph waited for him to go and become a leader in Egypt, sawa? He went through those hardships, ndio? Na ikatuonyesha everyone in your life has a purpose, sawa? Tukaangalia who David, si ndio? David went through a lot of things, but in the end he became a very powerful king, sawa? Na everything tunaona hizo vitu God amekupea time. From the time he calls you to the time he fulfills his calling, ndo akuprepare, ndo akikupea hiyo calling amekuita, you'll be very prepared, ndio? Si hao wote tunaona everything they're going through ni kuwa prepare to become a greater version of themselves, ndio? So everything you're going through in life ni to make you a better version, sawa? Tunaambiangwa utesekange ati juu umefanya kitu mbaya, si necessarily ati unateseka juu you have done something bad, ndio? Maybe what you are going through ni God is trying to strengthen you, sawa? Mnasikianga mtu akikimbia, tutasemaje? When you fall and you rise through God, you rise more powerful, sawa? Ukianguka na ungoje Mungu akuinue, utainuka with more power, si ndio? Like, yeah, just keep faith and patience in God, sawa? Sasa mtakuwa watu wa kungoja. You'll wait for God's work to, you'll wait for God's time to happen. Hamtakuwa wa kuharakisha, si ndio? Nĩngweterera ihinda rĩa Ngai nĩrĩo. God's time is there. I will wait. Semeni, I will wait. I will wait. I'll be patient. God's time is the best. Nĩngweterera, nĩngwĩhoka ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Nyi mtakuwa Abraham. Mtakuwa Abraham ama mtakuwa Joseph. Mtakuwa Abraham ama mtakuwa Joseph. Hadi mwanguke aje mta lose hope. Don't lose hope, sawa? God sees everything, sawa? Mungu uko juu anawaona. So usikae hapo ukidhani hawaoni, sawa? Ni venye anangoja. Kwanza hadi unaweza harakisha Mungu aseme nilikuwa nikufanyie na hadi sitakufanyia, si ndio? Guided yako. Sawa? God works through. Tulisema atachelewa lakini bado hadi achelewangwi. God is always on time, sawa?
Unaona, delays don't mean that something won't happen, sawa? Abraham si alidelay kupata mtoto juu tunaambiango they had children at a very old age. Hiyo ni delay, si ndio? But did it happen in the end, si ndio? Si it happened. So delays, usikwe wa don't be impatient, sawa? Usikwe ati nataka ifanyike na nataka ifanyike saa hii. No, tumesema Jesus waited. If Jesus waited and he was the son of God, who are you, sawa? So tumesema aje? Nĩngweterera, nĩngwĩhoka, ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega, sawa? Praise God. Praise God again. Hadi amnipigi makofi. So tutaenda sasa tumeona the good side of waiting, people waited. So tutaenda kwa people who did not wait, watu wenye walikuanga impatient like most of us, ndio? Like most of us are impatient. Si hadi wewe kuna siku tu umefika hapo ukasema, "Ai, onongorwo nĩhoyaga kwani itaifanyika," si ndio? Si most of us tumemsijifanye, si most of us tumefika hapo enye mnasema, "Ai, kaidire hoyaga o muthenya na ndiĩkĩkaga," si ndio? Wewe endelea kusema hivyo. The more you are doing that, the more your clock is going backward, sawa? Don't be the person that most of us hadi ni si watu tuna delay our blessings. Ni si watu tunafanya ukionyesha God kiburi na hata kushukisha in a very bad way, si ndio? Mungu he was to make you, Nebuchadnezzar was a very great king, si ndio? Lakini very great, si tunaambiwa he created an empire, si ndio? Look at that. Na he had very, alikuwa na knowledge, si ndio? But ikafika point akajipiga kifua akasema, "Ah, nani kama mimi?" si ndio? Kusema hivyo, what happened? Ngai yake muonia okorea nyeki, si ndio? Wewe umefanyia something great with God, unasema, "Ah, nani kama mimi?" Utakula nyasi. Daniel alisemanga mtakula nyasi, si ndio? Nebuchadnezzar, God blessed him. So inatuonyesha maybe time yako imefika, lakini the way you accept that blessing in your life says so much to God, sawa? God can bless you and in the same way he can make you, anaweza fanya uperish, sawa? The same way he can bless you, he can make you perish, sawa? Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo, ihinda rĩa Ngai nĩrĩo. Sasa semeni peke yanyu, nĩngwe. Tell your neighbor, "I'll be patient." Diko kuharakisha Ngai. Hiyo ndigũthethũka Ngai. God works at his own clock, sawa? So mi na assume God ako na clock yangu, si ndio? Inaenda, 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 na maybe nikiwa 9, before ikiwa 9 nina lose hope, nasema, "Ai, ndĩrĩtũra hoyaga," inarudi tena 12, sawa? Be patient until your time reaches 12, sawa? Praise God. Praise God again. Ai, pigieni mhubiri wenyu makofi. Mnaboeka, siwapreachi vizuri, amuelewi. Amuelewi. So let comers, tumesema everyone in your life has a purpose, sawa? Everyone in your life has a o mũndũ ekĩrĩtwo mũtũrĩre-inĩ wanyu ako na purpose, sawa? Hadi kama unamchukia aje, even your enemies have a purpose, sawa? Maybe that person amewekwa hapo akufanyia kitu mbaya, next time usiwahi fanya hivyo tena, sawa? Akumake a very, tumesema to make you a stronger version of yourself, sawa? That person amewekwa in your life to teach you something, sawa? So pendeni everyone in your life. Hadi kama unamchukia kwanza, hadi sijui unamchukia nini. The which commandment has a which is the greatest commandment in the Bible? Love, si ndio? So hadi kama ni enemies, kuna mahali tunaambiangwa somewhere here, love your enemy. So your enemy wako hadi anaweza kuwa anakuletea greater things, anakufunza a greater lesson than your friend, sawa? And God has a way of bring of watu wenye wanakufanyia mambo mbaya, teaching, bringing you the most blessing, sawa? Tunaweza sema in Joseph's life, our brothers wake ndo walimfanyia so many things, ndio? Lakini kama wangemtupa kwa shimo, angewahi enda Egypt? Angewahi enda Egypt? So kama huyo rafiki yako ange kubetray, maybe something good haingefanyika in your life, sawa? So everyone in your life has a Everyone in your life has a wait for God's purpose. God works using his own timeline. Sawa? Praise God. Praise God again. So nishawapea example moja ya person who did not wait for God's things to happen. Nebuchadnezzar hakungoja kuendelea kugaidiwa na God, si ndio? And what happened? He perished, si ndio? Akakula nyasi, si ndio? So the other character tutaangalia the prodigal son. Kwanza tuangalie Saul. Saul, tutasoma kwa Saul, tutasoma Samuel 13. Samuel 13. Ndio tuone where Saul did not have patience. Tumesema Samuel 13. Ngojeni nifikie mahali. Tutasoma Samuel 13. Samuel chapter 13 verse 8. Samuel chapter 13 verse 8. First Samuel chapter 13 verse 8 to 14. So inasema First Samuel chapter 8 verse 13 to 14. He waited 7 days, the time appointed by Samuel. But Samuel did not come to Gilgal, and the people were catering from him. So scattering from him. So Saul said, "Bring the burnt offering here to me and the peace offerings." And he offered the burnt offering. As soon as he had finished offering the burnt offering, behold, Samuel came, and Saul went out to meet him and salute him. Samuel said, "What have you done?" And Saul said, When I saw the people were scattering from me, and that you did not come within the days appointed, and that Philistines had mustered and at I say, now the Philistines will come down upon me at Gilgal, and I have not entreated the favor of the Lord. So I forced myself and offered the burnt offering. And Samuel said to Saul, "You have done foolishly, you have not kept the commandment of the Lord your God, which he commanded you. For now the Lord would have established your kingdom over Israel forever. But now your kingdom shall not continue. The Lord has sought out a man after his own heart, and the Lord has appointed him to be prince over his people, because you've not kept what the Lord commanded you." Amen.
Amen. Nake Ngai nake agĩikara kũu mĩthenya 7 o ta ũrĩa ihinda rĩa Samueli aatũmire rĩatariĩ. No rĩrĩ, Samueli ndaigana gũkinya kũu Giligali, nao andũ magĩkĩharagania makiuma harĩ we. Nake Saũlũ agĩkiuga atĩrĩrĩ, "Ndeherai indo cia ihaki rĩa njino haha, ona cia magongona ma ũiguano." Nake agĩkĩruta ihaki rĩa njino, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ kahinda karĩa akorirwo arĩkia kũruta ihaki rĩu rĩa njino, atĩrĩrĩ, Samueli agĩkinya ho. Nake Saũlũ agĩgĩthiĩ akĩmũtũnga akĩmũgeithia. Nake Samueli akiuga atĩrĩrĩ, "Hĩ, nĩ atĩa wagĩka rĩu?" Saũlũ agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Nĩ kuona nyonire atĩ andũ nĩ kũharagania mekũharagania moima harĩ niĩ, nawe waga gũka ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo, nao Afilisti nĩmecokanĩrĩirie o kũu Mikimashi. Tondũ ũcio-rĩ, ndoiga atĩrĩrĩ, rĩu Afilisti nĩmegũikũrũka moke mangore gũkũ Giligali, na ndirĩ ndĩrathathaiya Jehova nĩguo twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmire ndĩrĩgĩrĩre gwĩka ũndũ ũcio Ndaruta ihaki rĩa njino. Nake Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, nĩweka ũndũ wa ũkĩgu mũno, ndũnamenyerera rĩathani rĩa Jehova Ngai waku rĩrĩa agwathire. Nĩ ũndũ wa Jehova nĩangĩhanda ũthamaki waku thĩinĩ wa Isiraeli ũtũũre tene na tene. No rĩrĩ, rĩu ũthamaki waku ndũgũtũũra. Jehova nĩecarĩirie mũndũ ũrĩa mangĩiguana nake, na Jehova nĩamũtuĩte mũnene wa gwatha andũ ake, nĩ ũndũ we ndũnamenyerera maũndũ marĩa Jehova agwathire.
Amen. It is nice to be in the house of the Lord.
It is wonderful to be in the house of the Lord.
It is nice to be in the house of the Lord.
It is wonderful to be in the house of the Lord.
It is what?
It is not.
It is what?
It is not.
It is not.
It is what?
So, hii ni story of Saul, sawa? Saul alikuwa king, sawa? And they had gone for a battle, sawa? So, I think he was supposed to give offering to God, yeah, kuwasaidia tushinda that battle, si ndio? But it had to happen. But Saul was not patient, ndio? And he went ahead and sacrificed for God, sawa? And that was not the work of a king, it was the work of a priest, sawa? Na tumesikia venye imesomwa, God alikuwa aestablish kingdom yake, si ndio? So angeshinda hiyo vita, si ndio? Lakini Saul hakungoja, si ndio? Alifanya haku wait for God's time to reach, si ndio? He was impatient and went ahead and gave the sacrifice, sawa? So unaona what this caused, ilifanya kingdom yake ika perish. So unasikia God amesema, ameambiwa ungengoja kingdom yako inge establishwa, lakini juu hukungoja kingdom yako imeisha, si ndio? Yes, so that was my last character. Yeah. Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo? Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo? Si mume, have you understood that everyone in your life has a, everyone in your life has a sasa turudie hiyo once tumalize that sermon. Nĩngweterera hadi hamsemi na hadi siwasikii.
Nĩngwĩhoka ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega.
If Jesus had patience to wait and he was the Son of God, who am I? Who are you? So that is it for that theme. But juu naona time yangu imebaki, bado iko, tutaongelelea. Nilikuwa I was to preach about the relationship between God and his people. Sawa? The relationship between God and his people. So kwa hii tutaangalia the vine, the church, the bride, the vine, the church, the bride. Sawa? First tutaangalia the vine. Hii ni metaphors that God, that we are it that are used to show us the relationship between God and his believers. Mnajua metaphors ni nini? Metaphors ni kama, we mwanarika moja tuambie metaphors ni nini? Metaphors ni something that is used to explain something, lakini it has a hidden meaning. Ni kama simeshika, kama hamjashika metaphor ni kama something unajua naweza sema metaphor. Unajua ni kama Santa, ni kama something inatumiwa ku represent something with a, haimaanishi hivyo, haimaanishi the way it sounds, it has a hidden meaning. Si mnashika something that has a hidden meaning. Ni kitu inasemwa ndio uelewe kitu yenye, acha niwaambie mtashika na hiyo. So the first ni the vine. Sawa? God, tukiambiwa relationship za the way God relates with Christians, tunapewa a metaphor of the vine. Sawa? The vine, vine ni nini na Kikuyu?
Tuseme this is a tree, sawa? So tunaambiwa tu assume hii ndo vine, sawa? Tunaambiwa hii ndo Jesus is the vine and Christians are the branches, sawa? So this is hii ndo mti, so hii ndo vine, sisi ndo branches, sawa? So ndo a fruit kwa tree, ndo fruit zibee, si lazima minerals zipite from the soil to the vine to us, si ndio? So the kind of minerals that the kind of fruit that zina si fruit healthy inatuonesha kitu mzuri ilipitia kwa this vine, si ndio? So Jesus is the vine and Christians are the branches, sawa? So whatever you're doing, the fruits that you're producing, they must portray Jesus, si ndio? Like vitu zenye tunaweza sema fruits, love, joy, peace, hivyo, si ndio? So the way you're living your life na the things zenye mnafanya, they must reflect God. They must reflect the teachings of Jesus, si ndio? Matunda makoragwo mathaka kulingana na the things that are yes, mnashika. So if your vine is Jesus, why are you producing ungodly fruits, si ndio? Na mnaonanga vine ikikatwa, mti ikikatwa sinakaukanga, like ikikatwa sinakaukanga, branch ikitolewa kwa vine so inakauka. So inatuonyesha aje, if you detach your life from Jesus utakauka. Hiyo ndio metaphor. Tuseme utakauka, inamaanisha utakauka, but something bad will happen, si ndio? Meshika. So Jesus is the vine and Christians are the branches. So whatever you're doing in life must reflect muti uria umete. Machungwa inaweza produce mango. Mbona we ni machungwa na una produce mango? You are person of God but you are showing ungodly. Hizo ni kumaanisha hizo tabia unafanya unazitoa mahali kwingine na si kwenyu, tuseme hivyo, si ndio? Kwa nyune kwa guys, si ndio? Lakini unafanya mambo za shetani, sawa? Mtu astick na mambo za kwao, sawa? Jesus is the vine and Christians are the branches. Umeshika ya kwanza. Second one, tutasema the church. The church is not a church is not a building, sawa? Kanitha ti, so tukisema Shining Glory Church hatusemi hii building, si ndio? Tunasema nani? Sisi, si ndio? Sisi ndi the church. So hadi if you are outside there tunafanya nini nje, sisi ni si kanisa, si ndio? So this showed us that hii ni kama tu kusema church is not a building, church is the believer, sawa? Then tutaangalia the body, sawa? The body of Christ. Jesus is the body and Christians are the body parts, sawa? Jesus is the head. God ndiye si kwa mwili kichwa. Jesus ndiye kichwa. Tunaweza sema kichwa niyo the Jesus is the head, sawa? And body, tukiangalia body tutaangalia in relationship to Jesus and kwa church, sawa? So tuta assume our body is the church, sawa? And every body part, see, it has a purpose. Si hatuwezi sema something ati macho ni greater than masikio. Si body yote inahitaji each other to function, si ndio? Si kama una mguu you're not complete, sawa? Kama una mkono, kama si mna understand? So ni kumaanisha every member in church has a purpose, sawa? Kila mtu kwa church ako na purpose. Hatuwezi sema one member is greater than the other, sawa? So to build a church that function, hatutasema ati huyu ni greater than huyu, ati juu huyu anafanya huyu. Kila mtu ako na purpose. No matter hadi kama hiyo purpose si great, kama huyu angefanya hivi, hiyo kitu ingefanyika, si ndio? To assume, tutasema example gani? Sioni example, lakini church everyone ndio church i run smoothly. Si kila mtu anakuanga na function yake. So tuseme kama mimi singefanya function yangu, tuseme leo ni mimi nilikuwa ni preach, sawa? Kama singe preach, church ingeendelea vizuri? Ingeendelea, cause yes, mtu mwingine ange preach, but hiyo time before the other person, like things hazinge run smoothly, si ndio? Everyone has a purpose. So figure out your purpose and make sure you do it to make the church run smoothly, si ndio? Mnashika? Hiyo ingine ni the bride. Tunasemanga Christians are the bride and Jesus is the bridegroom, sawa? So See, the bride keeps herself pure for the bridegroom. Hiyo inatuonyesha you should keep yourself pure for Jesus, si ndio? Hiyo ikuwa teaching, but ikuwa preaching, ilikuwa tu something. Sasa mimi nimemaliza my sermon for today. Yes.